How are you? Good. Vipi masomo ya leo yameendaje, Davis? Mhm. Changamoto ipo kwa wazazi. Wazazi, Davis, wamefanyaje?
Wazazi kuna muda nikiwaambia kuhusu shule wao yaani wamekaribia, wamekuwa wanapandisha nani hasira.
Wanapandisha hasira kuhusu shule. Hawataki usome.
Ndio.
Davis, umeniambia kwamba umekuwa umepata changamoto za kifamilia. Zikoje hizo changamoto?
Sipati muda mzuri wa kuwa najisomea.
Kwa nini yani? Kwani wazazi wanafanyaje?
Yaani kuna muda tu baba anatokea tu hivi unakuta anaanza kugombana. Sasa hapo mimi sijui chanzo kinakuwa nini.
Nimeona hata kwenye jaribio uliofanya wiki iliyopita matokeo yake ni mabaya, hesabu umefeli sana. Sasa nadhani hilo jukumu itabidi niwaite wazazi wako nijaribu kuongea nao, sawa?
Sawa.
Tuone tunakusaidiaje. Na mimi napenda ufanikiwe sana kwenye elimu. Na mimi nitakuwa mstari wa mbele sana kukushauri na kufanya muda mwingine. Nitakupa maswali mengine ujifundishe vizuri mwenyewe. Nitakufundisha hata kama zaidi muda tukipata wa kujifunza zaidi shuleni, sawa? Na nitakupa maswali mengi utakuwa unafanya zaidi ili uongeze juhudi katika ufaulu. Naamini utafanya vizuri. Sasa Denisi, kwa kuwa nimeona unaelekea pabaya, mimi kama mwalimu wako nimeamua nitakusaidia. Kwanza nitahakikisha nitawaita wazazi wako nijaribu kuangalia changamoto ni nini huko nyumbani, sawa? Lakini pia nitajaribu kuangalia kama kuna uwezekano nitakufundisha masomo ya ziada, yani tuition. Nitajitolea nihakikishe unafaulu, sawa? Unakuja kwa mwalimu bora baadaye, sawa eh?
Sawa mwalimu, nitakushukuru. Nitakushukuru sana.
Sawa sawa. Sasa Denisi, kwa pamoja na hayo nataka nikupe kazi ambayo ukaifanye ya hesabu ambayo utakiwa ufungue ukurasa wa 33. Kuna zoezi pale la zoezi la pili utaenda kufanya au maswali ya hesabu, alafu utaniletea ni session nione umepata nini tena, ili tuone tunakusaidiaje. Sawa Pendo?
Abe.
Aise, hongera sana mwanafunzi wangu, vijana wangu miongoni mwa vijana ambao wamefanya vizuri kwenye somo langu la hesabu leo.
Asante teacher.
Nimeona matokeo yako, umeongoza darasani, pata 98.
Asante.
Kwa nini umekosa moja tu? Ulichanganyikiwa tena hesabu ya kujumlisha umekosa? Hmm? Unaniahidi nini mtihani ujao?
Tapata zote.
Utapata zote. Jaribio jao nikitoa utapata zote.
Ndio.
Ah, asante sana. Kitu gani ambacho kimekuwa kikipa kama motisha ya kufanya vizuri hapa shuleni?
Mwalimu, kwanza nimpongeze baba yangu, maana kila kitu ninachotaka ananipa.
Ndio.
Nikitaka kitabu ananipa, nikitaka viatu ananipa, kila kitu ananipa.
Unataka kuniambia Pendo, nyumbani unaishi na babako peke yako?
Ndio.
Ndo amekuwa akikufanyia haya yote?
Ndio.
Ah, na mama yuko wapi?
Mama aliniachaga tangu nikiwa kichanga, kwa hiyo hata mpaka ukubwa huu sijaionaga sura ya mama.
Ah, kweli?
Ndio.
Pendo, kwanza nikupe pole sana kwa yaliyotokea huko nyuma, kuondokewa na mama yako ukiwa bado kichanga mpaka sasa hivi.
Asante.
Umekuwa ukifanya vizuri mpaka hapa sasa hivi tunakusifia. Hapa shuleni umekuwa mwanafunzi bora sana. Sasa kama kijana wangu natarajia huko mbele nitakuwa nakupeleka hata shule zingine unafanya mashindano, kwa sababu hapo umeshafanya vizuri. Sasa kama kijana wangu nadhani nitakupa motisha ambayo uendelea kufanya vizuri ili baadaye nitakupeleka kwenye mashindano ya shule zingine ukafanya vizuri kama unavyofanya hapa vizuri shuleni, sawa?
Sawa.
Ngoja nikuangalizie chochote kitu ambacho pengine kitakuwa kinakusaidia ili kuongeza motisha ya kufaulu vizuri shuleni, sawa eh?
Asante mwalimu.
Lakini pia sitaishia hapo tu, nitabidi nikuongezee na kitabu kingine cha Kiingereza ili uwe unasoma uongeze maarifa zaidi, sawa?
Sawa.
Ili uwe unaweza kuongea Kiingereza, isiwe tu kwenye hesabu, sawa?
Sawa.
Yani hiki kitabu nijaribu kukushauri upende kusoma kitabu cha Kiingereza kikuongezee maarifa zaidi na uwe na ujuzi wa kuongea Kiingereza tofauti na jinsi tulivyozoea sisi kama Watanzania tunatumia sana Kiswahili, lakini sasa kwenye jinsi mtaala wetu unavyotaka tujifunze zaidi na lugha za kigeni ili tuweze kuwa wabobevu zaidi, sawa?
Sawa.
Hii itakusaidia sana na watu wengine itawasaidia pia, utaenda kuwa na mtu wa mfano katika jamii, sawa? Pendo, mbona kwa nini leo na mwenzio hapa Dennis umevaa marapa Nini shida ni nini?
Abe.
Kianza na wewe Pendo.
Mwalimu, kusema kweli na niliumia jana. Nimeshachukua kibali kwa mwalimu.
Ulifanyaje jana mpaka ukaumia?
Nilikata na kioo.
Ah, na wewe nani Dennis?
Ndio kama hivyo baba ana hela.
Hana hela ndio maana umeamua kuvaa hivi.
Ndio. Ndio kama hivyo anaja baba ana uwezo.
Ndio maana umeamua kuvaa marago. Ah, hilo hamna shida, nadhani nitalifanyia kazi. Ah, sasa vijana wangu, yani waache kwanza nipite sehemu huku, kuna nataka nikapitia mitihani yenu huko niliacha stationary ambapo tutakuja tufanye tena kwa mwezi lijalo, sawa? Nadhani tutaonana, sawa eh? Eh.
Bye Teacher Edgar.
Haya, kwa hivyo tutaonana kesho eh?
Sawa.
Haya.
Naona umepiga makofi.
Yeah, Teacher Edgar anapenda wewe unaiyo.
Teacher Edgar kusema kweli anapenda watoto.
Ndio jitahidi sana. Oh, hakuna kukaa kirahisi wewe.
Leo Mwalimu Edgar amenifurahisha, amekupa maokoto eh, lakini usitambe sana. Ngoja na mimi hata hichi hapa kitabu naendana na kisoma. Ja mtihani unaokuja utaona.
Sasa sio ugomvi, maana naona kama vile unaona wivu kupewa inayojitahidi, maana elimu ni haki sawa. Maana naona kama vile nimepewa ile unakasirika, sasa unakasirika na wewe usijitahidi wewe wa kwanza.
Mimi sio kwamba nimekasirika nakupa ujumbe kwa sababu mtihani unaokuja wa kwanza sio peke yako, ngoja utaona.
Sasa ndugu yangu usinikasirikie, maana ungeongeza bidii Mwalimu Edgar hata angekupa zawadi. Maana naona kama vile Mwalimu Edgar alivyonipa mimi zawadi, so kama ni ujumbe, kama vile unanisema wivu yani tu.
Mimi sio kwamba naongea sana, wewe ukinishinda ni sawa na mimi nikikushinda ni sawa, kwa sababu nakuwa mimi nimeongeza bidii na kwangu kukushinda wewe, natakiwa wewe upande unanani.
Hebu hata kuongea sana, naona naongea sana, mtu enda nyumbani.
Kaka vipi?
Asafi mdogo wangu.
Kakangu, mbona shuleni siku hizi sikuoni?
Mimi nimeona sasa hivi mdogo wangu, yani ni kupoteza tu muda shuleni, kwa sababu unaweza ukasoma shule ya msingi miaka 7, miaka 4 sekondari, chuo na miaka 3. Afu kicheki hauna kitu cha maana ulichofanya.
Sasa mbona hawa wahenga wanaosemaga, hawa wahenga waliopita walisema elimu ndio ufunguo wa maisha?
Ah. Wamekwambiaje tena?
Wahenga walivyosema si elimu ni ufunguo wa maisha?
Wamekudanganya mdogo wangu sana. Yaani mimi siamini hilo. Ya kuwa kwamba utasoma alafu saa elimu ije ikufungulie maisha huko. Mwisho wa siku utakuwa umehangaika tu bure kusoma. Unaweza ukasoma, umesoma, alafu unashangaa kwa hiyo elimu wewe unategemea elimu ije kufungulia maisha, si ndio?
Mi naamini kwa hivyo kwa sababu watu wanavyosema ni wahenga ndo walisema, kwa hiyo ndo maana naamini kwa hivyo.
Hamna mdogo wangu, utakuwa unajidanganya kwa sababu gani? Utaishia tu kufungua milango. Chiki mwenzako sasa hivi hapa mimi nafundishwa fundi gereji, Sabato pale. Isitoshe mdogo wangu, mimi kilichonipeleka shule nimeshakipata. Ilikuwa ni kusoma na kuandika. Kwa hiyo sasa hivi mimi nilichoenda yangu shule, kuhesabu hela najua, kuandika naweza.
Basi sawa, kama ulivyosema ushapata ambacho ulikifuata shule, ngoja mimi niendelee kukomaa.
Isitoshe mdogo wangu, mimi nakutakia kila la heri, maisha mema. Kwa sababu Na miaka 7, 6 sekondari, 3 chuo. Jumla Pambana mdogo wangu na kwa chala hili.
16.
Leo kijana hamna watu kabisa. Hata ndugu yangu Kelvin sijamuona kabisa. Au ni kwa sababu siku ile nilimwambia asifike kijiweni kabisa ni. Sijui kama nimpigie simu. Ngoja kama atapatikana. Lakini na simu yake yule naye inaishaga chaji kila wakati. Au utakuta ameshaiuza ni. Sawa. Au itakuwa simu yake ameshaiuza ni kwa sababu achelewi kuuza simu hiyo. Au ameweka hata bondi ni. Sawa, ngoja nimsubiri kama atafika. Sijajua.
Kwanza afadhali nimekukuta.
Ndugu yangu.
Vipi?
Safi kwema?
Kama kabisa.
Nilikuwa nakutafuta kwenye simu upatikane.
Unasemaje?
Nilikuwa nakutafuta ndugu yangu.
Unanitafuta wakati kijiweni uliniambia nisifike?
Ah, ile ilikuwa siku ile ni ulevi ndugu yangu, tusameane ndugu yangu.
Hakuna cha kusameana.
Nikwambia wewe ni ndugu wa kwetu.
Kwanza kingine. Kwanza bora nimekumbuka ndugu.
Ndugu yangu.
Yes, uliniita ndugu yako mimi siku ile. Kwanza na ujumbe wako.
Ujumbe gani tena?
Kwani mjumbe anauawa?
Hauawi.
Ila
unasikiliza na kuondoka, unatoa ujumbe na kuondoka.
Sasa Sheikh kaniagiza.
Ehe. Anasemaje tena Sheikh?
Sheikh amesema hivi.
Ehe.
Cha kwanza ubadilike. Sheikh kasema kwamba hizi pombe unazoziendekeza wewe zitakuua.
Ehe. Acha basi. Ni sala pombe tu au kuna kitu kingine?
Sio kitu kingine. Amesema sasa hivi tubadilike, mimi na wewe. Tuende hadi msikitini tukaswali.
Inshallah. Na kuahidi kweli. Mwambie Sheikh kabisa, mimi pombe nitaacha. Na nitaenda msikitini sala 5.
Wewe?
Kabisa.
Ah, labda utakuta sio.
Acha Niko serious kweli.
Wache pombe kabisa wewe. Ah,
hata Sheikh ukikutana naye mwambie tukutane Ijumaa ijayo.
Ah, kwanza bora umefika. Sheikh. Salamu alaykum.
Alaykum salaam. Salamu Sheikh. Kuna majukumu.
Yaani bora umefika mwenyewe. Maana tulikuwa tunazungumza ili jambo sasa hivi hivi.
Vipi ulimwelekeza ujumbe wangu?
Yaani bahati nzuri na shehe umefika. Ndio nilikuwa namwambia hapa. Ndio. Naomba sasa hivi mimi siingilii tena, umwambie kabisa mwenyewe.
Shehe, kweli ujumbe nimeupata, lakini nakuahidi. Yaani sasa hivi naacha pombe kabisa. Alafu mimi nitakuwa sala 5. Sala 5. Na Ijumaa nakuahidi, Ijumaa nakuja msikitini. Kabisa.
Kweli.
Eh, shehe wangu kabisa.
Kabisa.
Kabisa shehe wangu. Hamna shida kabisa shehe wangu.
Kweli vijana kweli wanaongezeka msikitini.
Yaani usiwaze kabisa shehe wangu.
Yaani tukipatikana vijana kama nyie.
Inshallah.
Ah, msikitini itakuwa vyema sana.
Hamna shida shehe wangu. Usiwaze kabisa. Shehe, nimekuambia Ijumaa nakuja msikitini. Inshallah Mungu kusaidia. Nitakuja kule msikitini.
Vipi anasemaje kwa msemo wa kwenda msikitini ndugu yangu? Yeah. Sasa sana. Bye.
Hamna shida.
Salamu alaykum.
Alaykum salam shehe. Heri.
Heri heri.
Yaani jamangu. Naona umetokea leo kijiweni.
Ah, vipi rasta? Oji kabisa. Ah, nyama nyama.
Ah, jamangu. Niaje? Nimekuona YouTube unaimba singeli. Kumbe ni msanii mkuu sana. Ate mimi mwenyewe ni Bongo Movie. Naipenda sana Bongo Movie.
Bwana mimi napiga singeli. Bwana, mimi naenda zangu msikitini kweli.
Sawa.
Karibuni sana, mimi nawakaribisha jamani.
Lakini umeyaona haya?
Karibu. Karibu na msikitini bwana Sheikh. Haya, tunaenda hivi.
Sasa jamangu, mimi nimekuona YouTube ase nimekubali kinyama. Karibu sasa hata tupige story kidogo. Hebu niambie hata singeli moja bana.
Nimeacha inaitwa Moyo.
Niambie jeshi.
Baba.
Ehe.
Moyo tulia, huyu demu wa mwanajeshi. Lakini sasa unataka unipe kesi. Punguza tamaa, huyo ni mke wangu.
Huyo ni mke mwanajeshi. Lakini sasa unataka unipe kesi. Punguza tamaa, yule ni mke wa mtu. Moyo sifosi nikupe kila kitu. Alafu moyo wangu sikuelewi na wewe. Uliona wapi urafiki wako na mwewe? Minono nataka unipe kiwewe. Kuna muda nataka nibaki mwenyewe. Wewe ndio umefanya mimi na mke hatuelewani. Kila kukicha mbona unaniingiza matatani. Umenifanya mlevi.